Tuko kwa Juma.
Tayari? Sawa. Kwa maana sasa hivi Juma anatakiwa afunguke, na umesema sababu kubwa ya Juma kufukuzwa ni baada ya Juma kuambiwa aombe msamaha, lakini nakumbuka Zuchu alimuomba msamaha na kusema yeye ameshamsamehe kabisa.
Ehe.
Sijajua walikosana kwenye jambo gani, ila kama tunakumbuka vizuri, siku moja alikuja akafanya kipindi akasema, mimi na Juma popote alipo yeye ndugu yangu, kuna uhai na kunakosekana, lakini nimemsamehe.
Lakini na Juma naye alisema kwamba hana neno na Zuchu. Kwa hiyo ilikuwa yani komsi komsa Wafaransa wanasema.
Ndio.
Ila
Kwamba kila kitu kiko sawa. Okay.
alipokuja swala la kwamba Juma amuombe msamaha, ikawa sasa mtihani tena, tumefanya nini tena jamani? Mbona matatizo yetu hayaishi mpaka niombe msamaha? Na nadhani na kwa Juma, Juma alikataa kuomba msamaha, hakuona kosa.
Sasa anakataje kuomba msamaha pale ndo anapokula ugali?
Sasa kosa gani? Kosa gani sasa alifanya?
Sema nalo neno, hajafanya kosa.
We labda tazama ile interview, yale maswali, huenda akawa na kosa Juma.
Mimi sijaona kosa.
Na kama haujaona na Juma naye hakuona. Kwa hiyo akashindwa kabisa kuomba msamaha, na nasikia inasemekana akapiga simu kwa Bimdashi. Bimdashi akamuuliza, kwani wewe kwa mwezi unalipwa shilingi ngapi? Juma akasema, okay, basi sawa, kama unaona huwezi kumwomba msamaha, mimi nitakuwa nakulipa ule mshahara. Kwa hiyo kipindi chote Juma wakati yuko mapumzikoni alikuwa analamba mshahara wake vizuri. Jamani, kuishi na watu vizuri raha.
Kuna raha yake.
Sasa ndio atasema sasa hizi habari ni za ukweli au za uongo.
Haswa ukiwa unapendwa na mama wa bosi. Haswa
Juma, ulikuwa unasema kitu karibu.
Na nasema haswa ukiwa unapendwa na mama wa bosi.
Ndio. Namuomba Juma. Juma, saidia hii familia. Juma, hii familia umetoka nayo mbali.
Atafukuzwa kabisa ujue.
Ukimya wako sio suluhisho. Ufike mahali uzungumze. Amezungumza Isa Azam. Jamani, jambo analolijua Isa Azam, Juma asilijue, kama ukaa kimya. Anyway, hatukubugudhi Juma, lakini niwaambie tu kwamba Isa Azam anatarajiwa kushtakiwa na inawezekana ikawa tayari kashtakiwa. Jambo ambalo inasemekana familia karibu wote wanapinga. Anashtakiwa kwa lipi?
Na anayemshtaki ni nani?
Kwa kuongea Zuchu? Kwa kuongea nini? Ni kwa sababu, kwa hiyo hali sio shwari. Mimi naona kama mama, jamani, naomba wamama wote tumuombee Mama Dangote. Yupo kwenye kipindi kigumu. Sasa hivi kakutana na Wapemba.
Tuko vizuri?
Asante. Kakutana na Wapemba.
Wapemba tuko vizuri.
Wapemba ni wenye kushindwa. Kwa hiyo watu wa Kigoma mwenye ushauri, na mpaka sasa ninavyokuambia, tangu arudi Trace Nasibu, Mama Nasibu bado hajaposti lolote.
Na hilo nalo nilitaka nikuulize, mimi sio mgombanishi na siko kwenye engo za ugombanishi, ila kwa kitu ambacho nakifahamu, Mama Nasibu ni mtu wa kwanza kuposti kitu chochote cha kijana wake.
Mama ana upendo, lakini bado anampenda mwanae, hata kama hajaposti bado anampenda mwanae, na mwanae anampenda mamake.
Mama yetu kipenzi,
Na unaambiwa Nasibu kipenzi chake namba moja ni mama yake. Mama yake hata amwambie mpaki kushoto kwanza, angalia nyuma ulipotoka, angalia unakoenda. Nasibu anampenda. Mambo yana raha yake, lakini mimi nawapenda wote.
wote familia ni moja.
Nazungumza tu ili mambo yawe shwari jamani.
Hataki ugomvi, tunataka wote
Jamani wanangu mpo? Wajua mambo yakiwa shwari tu tunataka.
Na tunataka tucheze harusi.
Na mambo yakiwa shwari tutapata nyimbo za kisasa za ukweli kutoka kwa Wasafi.
Tunataka tucheze.
Wajua anayekupenda atakwambia ukweli.
Asiyekupenda.
Mimi ndio rafiki yao wa ukweli. Nilishai kuzungumza mimi kuhusiana na mastaa kadhaa. Nadhani nilivyonyamaza matokeo watu wameyaona.
Ni kweli.
Mwelekeo ulivyo sasa. Jamani, mimi niacheni, mimi dada yenu, ni auntie yenu, niacheni nizungumze. Mimi ni mama. Tena hatari zaidi, nimezaa watoto wa kiume. Kwa hiyo nikimtazama Mama Nasibu, wallahi anachopitia.
Unaelewa nini kila sawa sawa.
Mama Nasibu, leo hii mimi nikuombee inshallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi magumu unayopitia,
Amin.
Nao awe ndo kioo cha kwanza, wewe ndo uwe kioo chake cha kwanza kwenye maisha yake.
Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Uwapende wote wasiokupenda mama yetu.
Amin. Aendelee kuwa na moyo huo huo aliokuwa nao.
Tu huo huo wewe unaambiwa sasa hivi Mama Nasibu akikaa chini na kufikiria, huyu mtoto mbona anatufanyia hivi?
Amin.
Tulikomtoa leo hii anatufanyia hivi.
Kwa kuuza dhahabu. Lakini
Na anazungumzia bibie alikotolewa mpaka leo.
yule alikotoka mpaka leo.
Mimi naamini atapita. Atapita, tuombeane kheri inshallah, lakini msisahau kusubscribe My TV, Mbengo TV, jamani, ni story kila siku.
Mambo ni moto. Mambo ni moto. Natamani nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Kwa mujibu wa watu wa Mbeya wanasema Mama Nasibu hakuwahi kumpenda mkwe yoyote.
Uongo bwana. Alikuwa anapika na kula na kulishana na kina Zari, kina Wema, kina Peni, kina anawapendaga.
Ndio maana wewe usiniambie. Usiniambie.
Anawapendaga basi tu mtoto akimwacha mtu, naye pia mama anakuwa amemwacha. Anawapendaga bwana, ana neno bwana.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wewe ukiwa mkorofi, mama naye ndo anazidi kuwa mkorofi ili kuonyesha kuwa unakosea.
Sio ukorofi, nadhani kuna mahali tu wamepishana kidogo. Kuna mahali tu kidogo wamepishana.
Sawa, sawa.
Lakini mimi naamini hapana shaka mambo yatakuwa sawa. Jamani, si ndio Samia? Si ndio mitano tena?
Ndio.
Basi na mama Sibu mitano tena.
Mitano tena. Mambo yatakuwa vizuri vizuri.
Itakuwa vizuri. Mimi naamini hivyo. Kwa sababu unajua Watanzania tuna hulka fulani hivi ya kwamba hakuna linalotushinda na halijazaliwa la kutushinda sisi.
Bado. Ni kweli.
Kwa hiyo mambo ni kama yote tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, mimi natamani sasa tufahamu. Pengine labda Mama Zuchu baada ya ile comment naye kucomment kwenye akaunti ya Mai TV akacomment pale naye, jamani nitakukuta, aliongea hivyo.
Kwenye akaunti. Alisema hivyo.
Ulipata kuwasiliana naye?
Mimi sisomi comment, alisema hivyo. Vijana wangu si unajua wako kazini.
Soma comment ya mimi.
Nisome comment.
We.
Aliandikaje mama? Wajua anti yangu aliandikaje?
Si eti ni afu jamani, mbona kama nataka kugombanishana hivi?
Au nikugombanishi, nikwambie kitu.
Nipeni simu angalau hata nisome comment ya mama.
Kabla ya kuagiza simu, mama vitu vingi anafichwa Bi Hadija, hajui hivyo, mengi anasikia kutoka kwangu.
Hajui.
Lakini mimi ni mnyamaze tu jamani.
Oho.
Ukijua kuzaa jua na kustahimili, ukijua kuzaa jua na kuweka haki kifuani, iwe mchana, usiku na kwingineko.
Kila kinachotokea. Na ndio maana mwenyewe Zuchu akasema mama yangu ajue tu amezaa star.
Mama, Zuchu aliongea vizuri sana. Zuchu alizungumza vizuri sana.
Kabisa.
Ndio.
Lakini nashangaa mambo yamekuwa mengi, kaja tena kwa comment.
Mimi sina neno na mtu yoyote jamani. Mimi nafanya kazi na watu wengi kwenye comments. Nasikia wanazungumza huko kwamba mai, mimi sigombani na mtu. Mimi niko kazini kwangu.
Na wala hutaki ugomvi na mtu.
Mlitaka nikalime huko Kisiju. Sina shamba, shamba yangu ni Mai TV, shamba langu ni DSTV.
Na huko ndo kazi zinapofanyika.
Kaeni humo. Kazi zinaendelea, shamba langu Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Na nataka nikusomee comment hapa ndio naitazama Mama Khadija Kopa, labda iwe ameifuta.
Ndio. Ndio. Mama, unaionaje sasa? Hivi wanafutaga comment.
Wanaweza kuwa wanafuta pia.
Sasa unaionaje?
Comment ni nyingi sana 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 hapa.
Mbona mambo mwenyewe madogo tu, comments nyingi jamani kweli.
Comment ni nyingi.
Lakini mimi niendelee kuwashukuru wanao comment jamani kupitia page ya Mai TV, maana mambo ni mengi kwa kweli.
Mambo ni mengi sana. Hapa sioni ile comment, lakini kilizungumzwa, Mama Khadija alizungumza na alizungumza baada ya wewe kuposti, aliposti, alicomment kwenye hicho hicho ulicho
Usijali. Mwacheni Mama Hadija apumzike jamani.
aliposti. Neno moja tu kwa mama, kipi ambacho unaweza ukamwambia?
Pumzika Mama Hadija, tuache sisi tunaingia vitani na tayari tuko vitani. Pumzika Mama Hadija, tunakupenda sana. Sisi tuko tayari kulea mwanao. Tumemchukua, tunampenda, Zuhura. Mwa, mwa, mwa.
Sawa sawa. Sawa. Mimi nataka tumalizie hili ili tuingie kwenye engo nyingine, maana wewe nao umetuamshia.
Ndio. We, kwa nini tena?
Tuamshie huko kwenye mtandao wa Instagram.
Kuna nini tena?
Mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi.
Ndio, ndio.
Tumalizie kwanza kuhusiana na tuzo za Trace. Tumeona ndugu zetu wamefanya show, lakini kwa asilimia kubwa Kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema wametuharibia, wengine Tracy isije tena nchini Tanzania kutokana na poor performance ambayo imefanyika kwa wasanii wakubwa ambao tulikuwa tunategemea tuone makubwa kutokea kwao. Lakini pia kuna hili swala la Zuchu kuwa dansa wa Diamond. Baada ya Diamond kupanda jukwaani, Zuchu akaingia kuwa dansa, alivaa nguo nyeupe kama sikosei. Wengi sana walizungumza.
Malizia na shanga kiunoni.
Yeah. Wengi walizungumzia kutokana na hivyo alivyo dress, lakini pia wakasema kwa level ya Zuchu hakuhitajika kupanda tena jukwaani kuwa kama dansa ikiwa tayari alishapanda jukwaani na akaperform. Hicho kitu hakikuwa kizuri kabisa kwa namna moja au nyingine, alikuwa kama amejishusha na kujidhalilisha. Comment yako ni ipi?
Hey! Kujishusha, kujidhalilisha. Sasa kina Angel Nyigu hawapo, si kina nani wale hawapo.
Sina baby drama, kuna Shukrani.
Baby Drama yenyewe habari hujui. Usimwambie naye kashatoka tayari. Sababu ni ile ile. Unajua ukishafika visiwani Zanzibar kuna hali moja inakukuta ile ya refreshments.
Okay.
Labda Zuchu alikuwa na hamu ya kurefresh na Nasibu. Sio mbaya. Issue tu ni kwamba ameperform vipi. Na kwa wanamuziki wengine jamani wamejitahidi. Kuna kasoro ndogo ndogo ambazo walipaswa kujibadilisha. Na nadhani hii ni mara ya kwanza, lakini yajayo yatafurahisha. Tuendelee kuipush Bongo Flava music industry kwa sababu inaonekana wazi yenyewe ndio ya kwanza imeanza kutoka nchi yetu ya Tanzania. Yaani yenyewe ndio wao ndio wa kwanza kuitambulisha Tanzania kwenye nchi za Ulaya huko. Kwa namna hiyo tuwasapoti, tuwapushi, tuwakosoe lakini kwa nidhamu.
Sasa.
Tuwakosoe lakini kwa nidhamu. Lakini haswa wengi walifanya vizuri.
Sasa.
Kina Nasibu, Harmonize, Marioo, kulikuwa kuna marekebisho kidogo tu. Na wasanii wengine kina Bien wa Kenya walifanya vizuri.
Sasa.
Wote walifanya vizuri, lakini marekebisho ni kidogo kidogo tu.
Na inatakiwa tuyarekebishe.
Alikiba kuondoka inabidi Trace pia wajiangalie.
Kwa nini aliondoka?
Wajiangalie, ni jambo la Trace hilo sasa, inabidi akahojiwe mtu wa Trace. Dada yangu Seven inabidi akahojiwe. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa sawa. Nataka nikutoe huko nikulete huku kwa ndugu wawili ambao tukilala tukiamka tunaamka na jipya. Tulilala na swala la wao Martha kuto kumhudumia mama yake, tukaamka jambo likaisha.
Ndiyo.
Tukaja tena mama alisema hana nyumba, hana chochote. Mwisho wa siku tumekuta na nyumba, sio ni jumba lenye fremu 4 nje, ambapo yeye ndo anaishi hapo na watoto na familia na kila kitu, lakini pia aligoma kuhojiwa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. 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 Ndiyo.
Baadaye akakubali akazungumza kuwa pale ni kwa mumewe na watoto ambao alimkuta nao mumewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
End of the day, jana tumesikia tena voice za Martha akigombana na Beatrice. Nini hasa kinaendelea? Na wewe ndio mtu ambaye umeposti mavitu.
Ni malumbano ya familia ambayo inaonekana wazi kuna upande umeridhia kutoa kile kinachoendelea ndani.
Okay.
Tumeona wazi mama alihojiwa, mmoja kati ya watu ambao tulimhoji mlikuwa nyinyi, tulikuwa.
Ndio.